Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Karibu tena katika kipindi cha Command Your Day It Is Well ndani ya Chomoza. Ni mimi Apostle Fauster Kapaya. Nimekuletea ujumbe mzuri kutoka kwa Mungu kabisa unaosema kwamba sahau mabaya yote ya nyuma. Sahau mabaya yote ya nyuma. Mabaya ni yapi? Mabaya ni ule uharibifu ambao ulitendeka nyuma. Uharibifu huo unaweza ukawa umejenga mpaka hali ya chuki, umejenga mpaka hali ya maumivu. Labda yamkini nyuma kuna mabaya yalitendeka, mabaya sana ambayo mpaka sasa umeyabeba. Ndio maana ujumbe wa leo, mwana wa Mungu, unasema kwamba sahau mabaya yote ya nyuma. Kuna yale mabaya ambayo yalikutokea miaka iliyopita. Yamkini mwingine ananisikiliza, yamemtokea tu muda uliopita. Haya mabaya yanaweza yakawa ya mifumo tofauti tofauti. Yanaweza yakawa ndani ya familia, yanaweza yakawa ndani ya ndoa, ndani ya mwenza, yanaweza yakawa ndani ya watoto wamekutendea mabaya. Maana nakumbuka nilipata kesi moja kwamba mtoto anamtukana mzazi wake, mtoto anataka kumpiga mama yake. Maanake huyu mtu ametendewa mabaya, moyo wake unalia kwa uchungu, moyo wake umebeba uchungu wa hali ya juu, chuki juu ya mtoto wake. Ndiyo hayo mabaya ninayoyasemea. Kuna mabaya mengine ya mtu amemtenga, ametengana na mwenza wake. Kuna mwingine alifanyiwa mambo mabaya ofisini akafukuzwa kazi. Kuna mwingine ametendewa mambo mabaya mpaka mwisho wa siku ameingia katika pressure, magonjwa ya ajabu, magonjwa mengine ya kuambukizwa, kaambukizwa na mwenza wake. Yamkini yeye alikuwa akijiprotect vyema, lakini mwenzake akaenda nje akamletea magonjwa ya kuambukizwa. Haya yote yamemjaa, mabaya yamemjaa, yamejengewa chuki ya hali ya juu. Huyu mtu anakosa amani tena, huyu mtu anakosa tumaini tena, huyu mtu anatamani hata ajiue, kwa sababu akiyakumbuka yale mabaya aliyofanyiwa, yamkini mabaya mengine ametenda mwenyewe pasipo kujua, yamkini mabaya mengine yametokana na marafiki. Marafiki wamemshauri, wamemshauri vibaya, amefanya maamuzi ambayo ni mabaya, mwisho wa siku anajuta, mpaka sasa hivi bado anajuta. Kaingia mwaka mwingine, lakini yale mabaya bado yana ring kwenye akili yake, yanapiga kelele kwenye masikio yake, hayataki kumwachia. Ndio maana neno la leo linakuja linasema kwamba sahau mabaya yote ya nyuma. Mungu anataka usahau mabaya yote ya nyuma, uanze upya tena, mwana wa Mungu, uanze upya tena. Kwa nini nasema hivi? Kwa habari ya kuanza upya tena. Kuanza upya tena kuna kusaidia kufungua fursa zingine, kuna kusaidia kuona zaidi, kuna kusaidia kufungua macho zaidi. Yale mabaya ambayo kweli ulipitia, kweli ulikaa katika yale mazingira. Wengine wamebakwa, wengine wametendewa ukatili, manake wanakaa katika yale mabaya, wanakaa katika ule uharibifu, maumivu, yale mazingira bado wanayo, fikra zile zinawaijia usiku na mchana. Mwingine anakuambia, Apostle, mimi nikilala silali, naweweseka kila saa, roho ya hofu inanijaa. Kwa sababu gani? Kuna mabaya alikwisha kutendewa, kuna ukatili ambao tayari alikwisha kutendewa. Lakini huyu mtu siku hii ya leo nimekuja mbele zako nikisema ya kwamba mabaya ya sahau. Mungu anataka usahau mabaya yote. Mungu anataka umwangalie tena kwa mwaka mwingine. Mungu anataka jicho lako likae kwake tu. Mungu anataka yale yote ya nyuma yasahau kabisa, yafute kabisa. Anakutaka wewe tena mpya. Anakutaka wewe na nafsi yako, wewe na mwili wako. Maana wengine wanaweza akasema kweli ameyasahau. Anaweza tu akakiri akasema mimi nimeshasahau, mimi sina maumivu tena. Sasa utamjuaje huyu mtu bado yale mabaya yanakaa kwenye akili yake, yale anayoyatenda? Anaweza akasema kweli amesamehe, lakini mwisho wa siku anatenda visasi. Mwisho wa siku huyu mtu amejawa hila, amejawa chuki, manake huyu mtu bado hajayasahau ya nyuma.
Bado hajayasahau ya nyuma. Na ndio maana niko mahali hapa nikwambie, ili uweze kusonga mbele mwaka huu, unatakiwa kwanza usahau yote mabaya ya zamani. Yasahau, yafute kabisa. Leo nitakusaidia kuomba pamoja na mimi, wewe utaomba pamoja na mimi, ili mabaya yote, kama ukikaa fikra hizo zinakuja, shetani anazileta, unashindwa kumove on. Leo hii tutayatoa kwa uwezo wa Mungu. Tutaita damu ya Yesu itasafisha. Tutaita damu ya Yesu ambayo itakusaidia kuyasahau, kuyafuta kabisa mambo mabaya. Kama damu ya Yesu inavyosafisha dhambi zetu, ikasafisha yale mabaya yote. Yamkini mwingine alitenda, yeye ndio mtendaji wa mabaya. Kwa hiyo hiyo roho inamvamia kila saa kwamba nilitenda ukatili fulani, nilifanya kitu fulani, labda yamkini mimi ndo nilibaka, labda yamkini mimi ndo niliwafanyia watu vibaya, labda yamkini mimi ndo nilikuwa chanzo cha ndoa fulani ivunjike. Labda. Kwa hiyo nafsi inamsuta. Nafsi kama nafsi inamsuta kwa yale aliyoyafanya. Mwingine labda ni jambazi, alishaua watu, alishafanya mambo mabaya sana. Kwa hiyo ile nafsi inamsuta, anakuwa akikumbuka yale mabaya. Na ndio maana kuna aina nyingi za mabaya. Kuna mabaya ambayo nafsi mtu mwenyewe binafsi ameyafanya, na kuna mabaya ambayo mtu kafanyiwa. Yote haya yanaleta mabaya tu, uharibifu kwa huyo mtu. Ndio maana lazima uyafute na kuyasahau. Biblia inasema katika Ayubu 22 mstari wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuijia. Kwa nini nasema kwa habari ya mabaya uyasahau? Huwezi ukawa na amani kama mabaya bado unayo, kama bado unatembea na chuki, kama bado unatembea na moyo wa simanzi, kama bado unatembea na moyo wa huzuni, huwezi kuwa na amani. Huwezi, mwana wa Mungu. Na amani siku zote ndio inayoleta vitu vizuri. Ndio maana hapa Biblia inakuambia kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo amani nayo inapatikana kwa kumjua Mungu. Lazima umjue sana Mungu, umtafakari Mungu. Badala ya kutafakari yale mabaya, huo muda hebu mtafakari Mungu ili uwe na amani. Maana inahitajika amani ili usonge mbele. Inahitajika amani ili ubarikiwe. Inahitajika amani ili uwe positive katika ulimwengu. Inahitajika amani. Ndipo mema yatakapokujia. Kumbe mema yanaambatana na amani. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye bado amebeba yale mabaya, bado amebeba vile vyanzo ambavyo vilimsababisha afanye vitu vibaya, maana yake mema ni vigumu kumwijia huyo mtu. Maana yake mema ni vigumu kuyaona mwaka huu. Maana yake mema ni vigumu kuyashika, kuyaishi. Huwezi Mungu akaachilia mema kwenye maisha yako wakati ndani umejawa chuki, wakati ndani umejawa chuki, wakati ndani umejawa shida, wakati ndani umejawa huzuni. Mema yatakujaje, mwana wa Mungu? Ndio maana Biblia inasema jifurahishe katika Bwana. Kwa nini anasema tujifurahishe katika Bwana? Kwa sababu anajua ndani yake kuna tumaini. Mwanadamu huwezi kuishi bila tumaini la Mungu. Mwanadamu huwezi kuishi bila msaada wa Mungu. Ndio maana anasema ya kwamba tufanyaje? Tujifurahishe katika yeye. Anajua kuna saa mazingira yatatukataa. Anajua kuna saa watu watatukataa. Anajua kuna saa kazi zitatukataa. Anajua kuna saa starehe zitatukataa. Anajua kuna saa mawazo yetu yatatukataa. Anajua kabisa kuna saa hata mwili utatukataa. Lakini tukitambua kwamba Yesu yupo, maana yake tutajifurahisha kwa tumaini lake. Tutajifurahisha kwa uweza wake. Bila yeye hatutoweza, mwana wa Mungu. Ndio maana Mungu anasema tujifurahishe katika yeye. Na Mungu akisema hivyo, ndio maana anakuambia tena katika Wafilipi, anasema ya kwamba usijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zetu zijulikane mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Hataki kukupa majukumu makubwa wewe. Anataka kila jukumu kubwa linalokuja mbele yako, wewe wajibu wako Ni kulichukua kama mzigo na kumpelekea yeye. Haijalishi limekaa miaka mingapi, iwe ni swala la magonjwa, lile ni swala la afya, iwe ni swala lolote la uchumi, iwe ni swala lolote la ndoa, iwe ni swala lolote la watoto kukutesa, mazingira kukutesa, roho za ukatili za watu zinakuvamia, unakatiliwa. Hivyo vyote Mungu anachotaka uvichukue umpelekee yeye. Ndo maana msalaba, kazi ya msalaba, Biblia inasema kwamba yote yalikwisha. Manake aliyamaliza pale msalabani. Alimaliza kila kitu pale msalabani, mwana wa Mungu. Kwa hiyo mwaka huu usikumbuke mabaya yoyote. Usiwe na roho za visasi. Roho za visasi havitokusaidia kitu chochote. Unajua roho ya visasi inakufanya wewe na wewe ubadilike tabia, ujikute uwe kama wao. Na ndiyo nia kuu ya shetani. Shetani anavomleta mtu kwako kukuumiza, anakuwa anatamani ile furaha itoke ndani yako, na ikishatoka anakuwekea huzuni, anakupandia chuki. Akishakupandia chuki, manake unapata ile roho ya kutaka kulipiza kisasi. Biblia inasemaje kwa habari ya kisasi? Visasi ni vya Bwana, sio vyetu. Na ndio maana neno linakuambia kwamba usijisumbue kwa jambo lolote. Mungu anatujua sisi ni binadamu, sisi ni watoto wake. Kwa hiyo tusijishughulishe na mambo ambayo sisi wenyewe tunashindwa kuyaweza. Ndio maana mwisho wa siku mtu anaingia katika msongo wa mawazo, depression zimekuwa kubwa sana sasa hivi. Kwa sababu gani? Watu wanataka kubeba yale mambo, wanataka kubeba wakati uwezo wa kubeba ni mdogo. Ndio maana Mungu alivyosema tusijisumbue, na anavyosema kwamba visasi ni vya kwake, kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kubeba hivyo vitu, wewe huna. Wewe kazi yako ni kufocus. Wewe kazi yako ni kuangalia tu hatima, ni kufocus na your destiny, ni kufocus na your vision. Wewe ni kufocus tu, haya mengine achana nayo. Mimi nampenda sana Daudi. Kuna mambo yalijitokeza mpaka kwa kaka zake, lakini akaona hiyo sio kazi yangu. Hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu mimi ni kufocus tu na my destiny. Usipoteze muda kwa habari ya visasi. Usipoteze muda kwa habari ya huzuni. Huo muda, hayo masaa unayoyatumia kulia, ni bora ukamlilie Bwana. Ni bora ukamfikishie kesi yako Bwana. Ni bora upige magoti umwambie Bwana, nimeleta huu mzigo. Hebu nisaidie, haya mabaya yamenitesa kwa muda mrefu, nisaidie Yesu. Nitoe katika hii nafasi, nitoe katika huu huzuni. Nataka nisonge mbele kama wenzangu. Kuna wenzako wale wale walipitia tatizo hilo hilo, lakini waliweza kukaa chini magotini kwa Bwana. Unajua, unapolia mbele za Bwana, unavompelekea mzigo mbele ya Bwana, ukamwambia Bwana, kilio changu mimi sikiwezi. Ndio maana wana wa Israeli walivyokuwa wakipitia jambo lolote lile, walikuwa hawawezi kulikabili wenyewe, kwa sababu walijua jambo hili wakilibeba watakufa, watakufa na moyo, moyo utapanuka, mawazo yatakuwa ni mengi. Ngoja tumwachie Mungu. Walikuwa wakipiga magoti, wakiomboleza mbele za Mungu. Kama kuna tatizo lolote limekuja, kama kuna huzuni yoyote, wewe unayenisikiliza, kama una huzuni yoyote unaopitia, na kuomba tafakari, na kuomba sana, ingia magotini mbele ya Mungu, muombe Mungu, lia mbele za Mungu. Ndio maana tuna ibada hiyo, inaitwa ibada, ibada za maombolezo walizifanya sana wana wa Israel. Omba mbele za Mungu, mwambie Yesu, niko hapa, nimeshindwa hili jaribu, nisaidie, nahitaji mkono wako, nahitaji Bwana unihurumie, niko hapa. Ndio maana Maombolezo 3 mstari wa 22 unasema kwamba ni kwa huruma za Bwana ndio maana siangamii.
Hutakiwi kuangamia mwaka huu, mwana wa Mungu, kwa sababu tu ya mabaya yaliyopita, kwa sababu ya chuki tu za watu, kwa sababu ya huzuni watu waliokupa. Hutakiwi kuangamia kwa sababu tu ya mume uliye naye, kwa sababu ya mke uliye naye anakupa mateso, unajikuta mwisho wa siku unaangamia. Mwana wa Mungu, simama sasa, sema sio wakati huu wa kuangamia. Mungu amesema ni kwa huruma zake ndio maana siangamii. Nakataa kuangamia katika jina la Yesu. Uone mkono wa Mungu hapo hapo ulipo, utakugusa, utashangaa. Moyo wako utatoka kabisa huzuni. Moyo wako utashangaa umekuwa na shangwe. Utashangaa furaha ya Bwana imeingia ndani yako. Utashangaa umeanza kubadilika kimatendo, furaha imekujaa, hata ongeaji yako haitakuwa tena na huzuni. Mungu atakusaidia. Mungu akusaidie sana. Ni mimi Apostle Fausta na kuombea kwa Mungu. Mungu azidi kukubariki, akuondolee na hayo mabaya yasikukute tena mwaka huu katika jina la Yesu. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.